Kamati ya pamoja ya bunge iliyobuniwa kupokea mchango wa Wakenya kuhusu mswada wa marekebisho kwa sheria za uchaguzi inaendelea kupokea maoni kutoka kwa Wakenya na mashirika tofauti. Hii leo wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA waliwasilisha hoja zao na makundi mengine. Hata hivyo, mawakili wa chama cha mawakili LSK na baraza la makanisa nchini NCCK hawakufika katika kikao hicho pamoja na kwamba walikuwa wametarajiwa. Hizi hapa baadhi ya dondoo katika kikao hicho.
Again, as we said, our submission was very restricted to areas we felt we could add improvement, but areas of also support. So we do support a lot of the amendments done, but what we have looked through is how do we improve those, and also looking at long term. So our basis of submitting today is
Kabla ya kuamua kuanza kuweka sheria ambazo tunaamini ya kwamba zitaweza kutusaidia katika uchaguzi ambao ni wa baadaye, bila kujua iwapo koti imesema kwamba uchaguzi haukufanywa kwa mujibu wa sheria, tatizo lilikuwa wapi? Na pia ingekuwa ni muhimu kama lingekuwa swala la umma, jinsi ambavyo tunavyozungumza hivi, pia Wakenya wajionee, IEBC tueleze, wao ndio wanasimamia uchaguzi, wao ndio wanajua kazi ambayo walifanya, tatizo lilikuwa wapi? Ili tukishajua tatizo lilikuwa wapi, kutoka pale kama wabunge waheshimiwa, na tunawaheshimu kwa sababu mna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mnatengeneza sheria ambazo zitaweza kusaidia taifa hili. Kutoka pale tuwaje kujipiga kifua. Wale wa mrengo wa Jubilee wanasema tutafanya hivi, wale wa mrengo wa NASA wanasema lazima nazi na sisi sheria hizi ambazo tunataka lazima ziweze kutimizwa.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura. Katiba ile mmeandika, please, please continue with that katiba with Jesus Christ. Chebukati, kaa kwa hiyo kitu, mtu asikutingishe. Kuna katiba ile inaandika watu, kuna katiba ile inafuta watu. Not me coming here to say that go away.
Kwingineko.